Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Baadhi ya wazee na wananchi mbalimbali ambao wanapatikana kwenye kata ya Namtumbuka, halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara, siku ya leo wamempongeza mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Nanyamba, Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, kutokana na mambo mengi ambayo anafanya, ikiwa ni pamoja na kushiriki kikamilifu kwenye swala zima la ujenzi wa shule hii ya sekondari ambayo inapatikana hapa kwenye kata hii ya Namtumbuka. Lakini pia wamempongeza Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba naye kwa nafasi yake anatoa pesa na kuweza kushusha hapa na kuhakikisha kwamba majengo haya yanasimikwa na kama uzuri ambao unauona. Faida Online TV hatukuwa nyuma katika hili, tumekuandalia taarifa ifuatayo. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Tangu mimi nimezaliwa sijamuona mbunge bora kama Mheshimiwa Chikota Makofi. Mheshimiwa Chikota na mimi na wenzangu tukasemaje? Siku nisikia taarifa ya wazee nikasema siku atakapofika Mheshimiwa Chikota, nataka sisi kama wenye viti wa vitongoji tumuombe kuwa hii sekondari tuite Chikota Day Secondary School. Nimefurahishwa sana nilipofika Nanyamba kama nenda Mtekela, niliona Chikota Road, nikaona sawa sawa mpambanaji huyo, na sisi tunaomba hilo.
Nafikiri hapa tulipokaa tulianza na programu kutafuta darasa la awali ambalo tulifeli nalo, si ndio? Lakini kwa mara nyingine tukatafuta wala tupate shule ya msingi, tulifeli napo. Kwa heshima na taadhima, mheshimiwa wetu, mpambanaji wetu, ndugu yetu mbunge akatuletea shule ya mfano, na ndio maana leo tumekaa katika chumba kizuri kabisa. Kwa heshima na taadhima, wazee wakasema ipo sababu ya kukuarifu, ipo sababu ya kukuita ili tuje tukupe neno la asante. Tunakushukuru mheshimiwa.
Kwa usikivu wa Mheshimiwa Chikota ameacha shughuli zote na tunaye hapa. Mheshimiwa Chikota, mimi nasema kabisa na siku zote hata kwenye mikutano ya hadhara nasema mimi udiwani bado na uhitaji. Namtumbuka sana. Nafurahi sana kufanya kazi na wewe, wasijifiche. Nasema hata kwenye mikutano ya hadhara. Nasema hata kwenye mikutano ya hadhara napenda kazi hii ya kuwatumikia wananchi. Hasa hasa nikutana mbunge ambaye ni mpambanaji kama wewe, kwa sababu ni msikivu na unapenda maendeleo kwa ajili ya wananchi wanamtumbuka na halmashauri kwa ujumla.
Tumejenga hii shule, lakini mimi nina matumaini kwamba bado tutaendelea kupata miradi mingi ya maendeleo. Nasema hivi kwa sababu gani? Ni kipindi ambacho Mama Samia, hata juzi mmemsikia pale Mbeya kwa nane nane kwamba anahangaika kutafuta fedha ili kusukuma maendeleo kwa Watanzania. Ndugu zangu, mimi juzi juzi tulikuwa na mapumziko baada ya bunge, nimetembelea kata 7 na kila eneo nilikuwa nataja mabilioni ya fedha ambayo yameingia kwenye maeneo yetu, kitu ambacho mimi kabla sianza kwenye siasa nilikuwa kwenye mtumishi wa umma, sijawahi kuona fedha nyingi ambazo zimeingia katika maeneo yetu kama zilivyoingia katika kipindi hiki cha miaka miwili ya Mama Samia. Kwetu hapa juzi juzi, kama wiki tatu zilizopita, tulikuwa Newala, tumesaini mkataba wa ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka Mnivata Newala mpaka Masasi, bilioni 268, sio milioni, bilioni 268. Lakini si hivyo tu, kabla waziri mkuu hajaja, huu mradi wetu huu wa Mnyau ambao na sisi tunanufaika nao, si ndio? Tumepata fedha bilioni 1 na milioni 600 kwa ajili ya kufumua tena. Tunaongeza visima vipya pale, tunafunga pampu mpya, lakini tunang'oa mabomba yote ya zamani, tunaweka mabomba mapya, lakini tunaenda kujenga tenki kubwa kule Miule la lita milioni 1, na ikifika kule maji yanamwagika maeneo yote katika Nanyamba yetu. Mama Samia oye! Si hivyo, ukiacha hayo ambayo yanashughulikia upande huu kama kata 6, upande ule tulikuwa na kata 10 ambazo kuna shida ya maji. Ukizungumzia shida ya maji kwenye jimbo hili, zungumzia Njengwa, Mnima, Hinju. Lakini Mama Samia, mradi ambao ulianza wakati wa mkoloni ule wa Makonde, serikali zote zilizopita walikuwa na karabati karabati, lakini Mama Samia akasema tuujenge upya huo mradi. Ametoa bilioni 84, na leo ukienda pale Nyundo, kati ya Nyundo na Mbao linajengwa tenki kubwa la lita milioni 1 ambayo latatoka maji Kitangali mpaka Nanda, Nanda zipita mpaka Mkonjoano, anakimbia mpaka pale Nyundo, Nyundo anakuja mpaka kumwaga Kilimanjaro.
Hii ya Nanyamba. Mama Samia oye! Hii kama nilivyosema, tuwe shule tumeanza lakini hatujakamilisha. Kuna changamoto tunazifahamu zipo. Tulitoa milioni 50 kwamba tukamilishe baadhi ya maeneo ili watoto waweze kuingia, lakini na tumepanga hata kwenye mfuko huu wa elimu msimu huu tutaleta hela nyingine tukamilishe kazi iliyobaki. Sio kwa hapa hatujafunga bado.
Napenda kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuletea mradi wa shule ya mfano katika shule yetu, kwamba ameturahisishia kutembea umbali mrefu kutoka Namtumbuka mpaka Mnyawi.
Tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea huu mradi wa shule ya sekondari Namtumbuka. Namtakia Mama Samia kila laheri.
Mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Umesikia baadhi ya wananchi na wazee wakizungumza wakimpongeza Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Nanyamba, Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, kutokana na kile ambacho anakifanya hasa kwenye swala zima la kusimamia maendeleo kwenye jimbo lake. Lakini tumeona namna majengo yalivyosimikwa hapa kwenye kata hii ya Namtumbuka, lakini pongezi kubwa zikiwa zinaenda kwake Mheshimiwa mbunge, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho amekifanya kushusha fedha katika eneo hili na kuhakikisha kwamba majengo haya yanasimama. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.